Wa gesi eneo la Embakasi hapa jijini Nairobi ikaongezeka. Ingawa serikali imethibitisha watu watatu ndio walioaga dunia, huenda ikawa kuna baadhi ya waathiriwa ambao bado hawajaripotiwa. Mwanahabari wetu Sheila Chelangat alizuru eneo hilo kwa siku ya pili na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Nilikutana na yeye kwa barabara, amesimama, amechomeka kila kitu, mwili yote, nini yote, kuanzia mahali pale. Nilitafuta usaidizi wote nikakosa.
Ni masimulizi ya Cleophas mwenye huzuni nyingi baada ya kumpoteza babake katika mkasa huo uliofanyika usiku wa Alhamisi. Ugumu wa siku hizi mbili zilizopita zikionekana wazi usoni pake.
Nikamrudia nikamwambia daktari, niambie ukweli. Haya, babangu amechomeka kiasi gani? Daktari aliniambia babaka amechomeka 95 plus. Alafu tena alifuta hiyo moto iko kwa ndani, amechomeka tena ndani. So sisi nyinyi kitu ambacho mtafanya, endeni kanisani muombe, na mimi tena muniombee ili nitibu baba yenyu.
Babake Cleophas alifariki dunia saa 10 Jumamosi asubuhi, hiki kikiwa ni kifo ambacho bado hakijaripotiwa katika takwimu za serikali. Kulingana na msemaji wa serikali Isaac Mwaura, watu watatu ndio waliothibitishwa kufariki, idadi ya waathiriwa nayo ikizidi kuongezeka. Hapa katika ukumbi wa Embakasi ambako waathiriwa wamekita kambi, hofu kuu ni kuwa sehemu hii huenda usitoshe idadi iliyoko hapa usiku wa leo. Tunakutana na Moses ambaye ni mmiliki wa nyumba hii iliyoteketezwa, thamani ya aliyopoteza ikiwa ni zaidi ya milioni 4, jambo ambalo linampa wasiwasi mwingi.
Saa hizi sina usaidizi yote, kwa sababu hata hii pesa nilitumia hapa nilikopa kwa loan na sijamaliza bado, watanifuata, sijui kama watanipeleka ndani, sijui.
Kilio cha wakazi hawa ni usaidizi wa serikali kuwafikia na kupata angalau fidia.
Maybe I hold responsible to the government for what has happened, and if possible compensation must be done.
Tayari mashirika kadhaa yamejitokeza kuwapa waathiriwa hawa vyakula, malazi na vifaa vya dharura ya kuponya majeraha waliyoyapata Alhamisi. Walionusurika sasa wanaendelea kukusanya vilivyosalia wakitumai kuanza maisha upya tena, lakini kwa zaidi wanaitaka serikali kufanya hima katika uchunguzi wao. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47, Embakasi, Nairobi.